Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wako wanandoa wanaosaliti ndoa zao kwa sababu ya fedha. Zamani ilikuwa inajulikana kwamba wanaosaliti ndoa zao ni wanaume, lakini sasa hivi sio wanaume, sio wanawake. Mwanaume anasaliti ndoa kwa ajili ya fedha, mwanamke anasaliti ndoa kwa ajili ya fedha. Sasa hivi mpaka wanaume. Mimi namfahamu mume ambaye ana mke na watoto, lakini kuna mwanamke ambaye anampenda, lakini ni mume wa mtu. Kwa hiyo kamrubuni, kamuingiza kwenye mapenzi, anaishi naye kwa siri, lakini hajamwachia, yani yule mwanaume hajaacha familia yake. Kwa hiyo ada za watoto wa huyu mwanaume ni yule mwanamke ndo analipa. Kodi ya nyumba ambayo huyu mwanaume anaishi na mke wake na watoto ni yule mwanamke ndo analipa. Anaambia mimi sikuondoi kule, ila nikikuhitaji faster uko hapa. Usiseme cha kazi, usiseme cha bosi, usiseme cha mke wangu. Kwa hiyo kuna wakati anampigia simu usiku, bwana mimi nimeshindwa kulala, toroka uje. Ah, sasa nitamwagaje mke wangu? Nitamwagaje mke wangu? Anakula, anajua hicho chakula anachokula anatoa wapi? Hiyo TV anayoangaliaga hizo channel, anajua anayelipia ni nani? Unaniambia nitamwagaje mke wake? Hebu njoo haraka huku, usilete za kuleta hapa. Ndio unaona mwanaume anadanganya. Sasa mke wangu, kuna simu nimepata hapa, kuna bomba limefyatuka kazini, natakiwa nikimbize funguo. Kumbe anaenda kule. Pesa. Wanaume wanasaliti ndoa zao kwa kununuliwa na wanawake wenye fedha. Anamnunua, anamcontrol, anampeleka anakotaka kwa sababu ya fedha zake. Hamsikilizi tena mke wake, hasikilizi tena ndugu zake, hasikilizi nani, anasikiliza yule mwanamke sababu ndo ana hela. Upendo wa kweli unakataza mambo hayo. Hata kama mumeo hana kitu, mpende. Hata kama mkeo hana kitu, mpende. Muonyeshe kumpenda na kumjali. Sababu fedha na vitu ni matokeo tu, vinakuja na kutoka. Hata kama ni lofa namna gani, mshike. Kwa sababu fedha unayoikimbilia kwa njia isiyo halali, ukamwacha mumeo, ukamwacha mkeo, maumivu yake yatakuwa ni makubwa kuliko yale maumivu ya kuvumilia hali ngumu ya uchumi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza 6:9, maandiko yanasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuwadhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Jambo la nne, upendo kwa mwenzi wako ni wa muhimu kuliko ukarimu unaotoa kwa watu wengine uko nje. Upendo kwa mwenzi wako ni wa muhimu kuliko ukarimu unaotoa kwa watu huko nje. Wakorinto wa kwanza 13 ile 3 inasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Kama una upendo ni bure. Kama unaweza kulisha maskini, unaweza kusaidia yatima, unaweza kufanya mambo mengi, lakini huna upendo kwa mume wako au kwa mke wako, ni bure.
Baadhi ya wanandoa ni hodari sana kufadhili watu wengine kule nje, lakini nyumbani kwao kuna teketea. Baadhi ya wanaume ni hodari sana kutoa kuwasaidia wanawake kule nje, na tena sio kule nje tu duniani, hata kanisani, hata hapa kanisani. Sijui nani hana hela, mama fulani hiyo sio na shida. Kwani bei gani? Bei gani natakiwa? Baba ni nyingi, natakiwa 25,000. Hiyo sio na shida. 25 tu. Chukua hii 50. Najua sisi ni watu wa Mungu, lazima tupendane, lazima tuonyeshane upendo. Katoa 50 kirahisi, lakini kule nyumbani watoto unga wa ugali hamna, watoto nguo za ndani hawana. Wako watoto wanaenda kabisa shuleni kavaa sketi, hana kitu ndani, hana kitu kabisa, ni sketi unayoiona ile ya juu ndio hiyo hiyo. Lakini baba kule nje ana support yatima, anatoa kwa marafiki, anachangia kule, watu wamjue kama mtoaji, watu wamjue kama mkarimu. Maandiko yanasema hata ukitoa ulishe maskini, usaidie yatima, usaidie nani, kama hujaanzia nyumbani ni bure. Hakuna kulisha maskini kabla hujalisha watoto wako. Maandiko nimekusomea, mtu asiyewatunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Watunze watoto wako wapendeze. Mtunze mkeo apendeze. Usio unahangaika na kutoa vitu kule nje, lakini huku ndani kunateketea. Watu wa nje wananufaika kwenye maharusi, wakisema kila mtu aahidi, unanyosha mkono, mwenyekiti, andika 300,000 hapo. Mkeo hajawahi shika 50. Mwenyekiti, hiyo mimi nitatoa. Matarumbeta nini nitagaramia mimi? Hiyo natoa mwenyewe. 500,000 andika. Watu, mkeo anasindilia. Anasindilia. Wewe unatoa 500,000 huko. Mkeo nguo ya ndani kafunga funga na mapini. Mpaka wakati mwingine unashangaa na Luka anashtuka kanisani, nini? Nge, nini mdudu? Ngoja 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 chooni. Kumbe ni pini imefumuka imemchoma. Sisi tunajua nge. Sisi tunajua mdudu kampandia. Kumbe ni pini. Hilo ni kosa la mume. Mume wewe ndo anatoa michango nje, ndo anasapoti, lakini ndani. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali somo la ndoa hivi hivi. Alafu akaja wakati wa ushuhuda akaja mwanaume. Akaja akasema, mimi kwa kweli nashukuru Mungu, napenda kumtumikia Mungu, lakini na kikwazo kimoja. Kikwazo changu ni mke wangu. Mke wangu hapendi nimtumikie Mungu. Mke wangu ananizuia. Akasema sema kuhusu mabaya kuhusu mke wake. Na mke wake unajua alikuwa yuko hapa anasikiliza. Yumo ndani ya kanisa. Basi akaongea, lakini akasema mimi namchukulia tu hivyo, lakini najua ni mzigo Mungu kanipa, naenda nao hivyo hivyo, sijui na nini na nini. Yule mama kifua kikajaa. Wakati tumesimama hapa anatoa shuhuda, akanyanyuka. Na yeye akaja akaweka foleni. Asubiria na yeye apewe maiki. Wakaongeongea tu, baadaye akaanza kuongea. Akasema huyo mwanaume mnafiki. Mnafiki mkubwa. Huyo baba alitoa gari kanisani. Katoa gari, kasifiwa, anatembea na masifa. Nyumbani watoto hawajaenda shule. Kuna mtoto mwaka mzima hajaenda shule. Lakini baba anatoa magari, baba anasaidia, baba anajenga. Mimi hapa sina hata nguo za ndani. Hapa nilipo sina nguo za ndani. Lakini huyu katoa gari. Anawezaje kupata hela za kutoa gari ashindwe kununulia nguo za ndani? Mama akaanza kutiririka. Mama akaanza kutiririka, kutoa siri za ndani. Mwanaume anasema, sasa mama fulani, hayo mambo sio ya kuzungumzia madhabahuni.
Hapa umeambiwa uje utoe shuhuda, sio tena unaanza kuleta mambo yako mahali hapa. Mpende mkeo, wanaume, mpende mmeo, mpende mkeo, mpende mkeo, mpende mumeo. Usiwe mfadhili mkubwa nje kuliko ufadhili wa ndani. Familia yako ichukue nafasi ya kwanza. Mavazi ya mwenzi wako uyajue, ya watoto wako na kadhalika. Amen. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Nisema ziko sehemu mbili. Sitaimalizia hii, lakini nitakakoishia ndo hapo hapo, dakika zangu zikiishia nasimamia hapo hapo. Sehemu ya pili ya somo hili inazungumzia sifa za upendo kwa mwenzi wako. Tumeangalia sasa umuhimu, nilikuwa naangalia umuhimu wa upendo kwa mwenzi wako, lakini hapa nataka tuangalie sifa za upendo kwa mwenzi wako. Wakorinto wa kwanza sura ya 13, kule tuliishia mstari wa 3, hapa tunaanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. 4:7, maandiko yanasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, uamini yote, ustahimili yote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.